Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante. Naam, huhali gani mtazamaji wa Live Africa Media, karibu sana. Hili tabasamu ni la kwako. Endelea kusubscribe kuwa karibu na sisi muda wote, kwa sababu burudani zote zinapatikana hapa mjengoni. Karibu sana. Mimi ni Sam Mwanazengwe, sauti kubwa mjengoni. Leo nikukaribishe ijue diplomasia na siasa. Hakika kwamba utajifunza mengi ambayo yanaendelea katika vyanzo hivi viwili, lakini utaendelea kujifunza ukisubscribe na kugonga kikengele cha Live Africa Media kuwa wa kwanza kupata kile ambacho tunakiposti anytime. Hakika kwamba tembelea Instagram account, andika Live Africa Media, Twitter na Facebook andika Live Africa Media kutupata vilivyo kabisa na vile ambavyo vinaendelea hapa mjengoni. Ukaribishe tu mpaka nitakaposema tamati. Nipo na nani na nani zaidi, kaa nami mpaka nitakaposema hapa ndo mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Habari ya saizi?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani sasa, Watanzania wakufahamu zaidi?
Naitwa Hamisa Ahmad Kikwega, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ni mjasiriamali na mzalendo.
Mjasiriamali. Naam. Naam. Nadhani watazamaji wengi zaidi, lakini pia watazamaji wanapenda kujua wanasiasa wengi wa kike, yani upande wa kina mama wamekuwa wachache sana. Wewe ulioza nini mpaka kuingia kwenye siasa?
Mi naweza kusema kwamba nilikuwa inspired kupitia wazazi wangu, kwa sababu babangu na mamangu yani ni wale unajua macomrade, makada wale kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo toka nakuwa, yani toka nazaliwa mpaka nazaliwa babangu na mamangu wako umoja wa vijana. Kwa hiyo nakuwa, naendelea kukua mpaka naingia chuo, kwa sababu kujiunga na Chama cha Mapinduzi nimejiunga mwaka 2011 ndo nilipoingia.
Miaka 10.
Kwa hiyo yani nimejifunza vitu vingi. Mamangu amekuwa kiongozi kama miaka kadhaa, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimejifunza na nimejua kwamba siasa ikoje, natakiwa nifanye nini pale ninapokosea. Mamangu ananielekeza kwamba huku nakwenda sio, unaelewa. Wazazi wengi hawapendi watoto wa kike waingie kwenye siasa kwa sababu wanafikiri kwamba unaweza mtu ukafanya uhuni, unanielewa eh? Ni sasa na kwenye mambo ya burudani wazazi wanakataa watoto wa kike wasiingie kwa sababu hizo. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba ukiwa na nia ya dhati na ukijielewa wewe ni nani, unataka nini, huwezi kufanya kitu cha ajabu. Kwa sababu unaweza usiingie kwenye mziki, unaweza usiingie kwenye siasa, lakini kama una hulka fulani utafanya tu hivyo vitu, umenielewa?
Naam.
Kwa mimi nimekuwa balozi mzuri wa baadhi ya wasichana wenzangu, vijana, kuambia kwamba siasa si uhuni. Tofauti na watu wanaofikiri kwamba mwanamke akiingia kwenye siasa ni uhuni.
Kuna watu wanafikiri kabisa kwamba ukiingia kwenye siasa ni uhuni.
Sana sana, kwamba kuna ile kasumba ipo kwamba mwanamke hawezi kuwa kwenye nafasi ya uongozi mpaka afanye kitu fulani. Umenielewa? Lakini hicho kitu hakipo. Mtu unaweza ukagombea ukachaguliwa kutokana na sifa zako. Umenielewa? Watu walivyokuelewa, aidha wapiga kura au kama ni nafasi ya uteuzi, umenielewa? Naweza nikatoa mfano mzuri tu, Mama Samia. Mama Samia hajakurupuka tu kama makamu wa rais. Ametokea kwenye nafasi za uongozi mbalimbali. Kwa hiyo mpaka anafikia stage anachaguliwa kuwa mgombea mwenza kwa Mheshimiwa Magufuli, aliangaliwa sifa zake na ni mwanamke wa kwanza ametokea historia sisi wanawake kwamba mwanamke anaweza. Na toka ameingia Mheshimiwa Samia kwenye nafasi ya umakamu wa rais anafanya vitu vizuri, tena vizuri kweli kweli.
Anafanya vitu vingi.
Kwa hiyo sisi wanawake au wasichana vijana kama mimi, yani najifunza vitu vingi kupitia yule mama.
Na vipi changamoto kwa mara ya kwanza sasa unaingia katika siasa, changamoto gani uliiona hapa? Maana 2011 umeingia ndio uchaguzi mkuu ulikuwa umetoka kuisha.
Naam.
Kwako ilikuwaje wewe mpaka ukaona sasa ndo wakati huu wa kuingia hasa?
Sikuwa na kitu kusema kwamba hiki ndio kimenifanya niingie, lakini niliona ni wakati sahihi kwa mimi kuingia. Lakini sikuwa na sababu kubwa au maalum iliyonifanya mimi niingie kwa wakati huo. Niliona ni wakati mwafaka mimi kuingia kwa sababu kila mtu anaishi kwa malengo. Mimi nilikuwa na malengo yangu, nikasema niingie, na 2015 nilitaka kugombea ubunge wa Umoja wa Vijana kupitia mkoa wa Dodoma, lakini ikatokea tatizo la kifamilia ko nikashindwa Kuendelea na mchakato huo.
Ubunge wa vijana 2015.
Naam. Yeah.
Na changamoto zingine ambazo ukiachana na watu wengi ambazo wewe umeziongea hapo wanazifikiri, kuna changamoto gani kubwa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa upande wa wanawake?
Hakuna changamoto. Hamna changamoto kwa sababu
Kwa sababu kuna vyama vya wakina mama CCM, si ndivyo?
Changamoto hakuna kwa sababu kwanza CCM ina jumuiya zake. Kuna jumuiya ya Umoja wa Vijana ambayo ni UVCCM, kuna jumuiya ya UWT ambayo ni Umoja wa Wanawake Tanzania, kuna jumuiya ya wazazi na chama chenyewe, Chama cha Mapinduzi. Umenielewa? Kwa hiyo kila mtu anapitia kwa ngazi ambayo yeye anaona ni nini ni stahiki kwake.
Ndio.
Kwa mfano mimi wakati naingia niliingia kwa Umoja wa Vijana kwa sababu umri wangu ulikuwa lazima niingie Umoja wa Vijana. Na kuna wengine ambapo zamani ilikuwa ni kwamba yani kuingia UWT ni kwamba mpaka uwe mama, yani ndio unahisi kwamba unafaa kuingia UWT. Kumbe si kweli. Umenielewa? Kwamba ukiwa na umri wa miaka 18 unaweza kufanya nini? Kuingia UWT. Sio lazima mpaka uwe mama, yani uitwe mama ndio uweze kuingia UWT. Kwa hiyo kwa kifupi chama chetu kimeweka uwezekano wa kila mtu kuweza kufanya nini? Kuingia kwenye nafasi anayotaka yeye kuingia. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa kiundani.
Na pia nilisahau kwamba kuna chipkizi. Umenielewa? Kuna chipkizi kwa hata mtoto kama ana miaka 7, yani kwa kifupi chama chetu kinajenga viongozi Toka wakiwa wadogo.
Toka wakiwa wadogo.
Kwa mtu unakuwa unajua nini maana ya uongozi, unajua nini maana ya utawala bora, unajua vitu vingi.
Naam, uliongelea mwanzo hapo kwamba wazazi wako walikuwa katika Chama cha Mapinduzi toka ukiwa bado mdogo. Unaweza kugusia kidogo walikuwa katika vyeo gani katika chama hichi cha Mapinduzi CCM?
Baba yangu siwezi kumzungumzia sana kwa sababu amefariki mimi nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo sijui sana historia yake. Lakini mamangu alikuwa DC kwa miaka kadhaa. Lakini hiyo hainipi sababu ya mimi kusema kwamba niwe Chama cha Mapinduzi au niwe kwenye siasa.
Lengo lako ni nini hasa sasa? Kubaki katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi au kuteuliwa sehemu fulani kuwa DC au vipi?
Kuteuliwa hayo ni majala ya Mwenyezi Mungu. Siwezi kupanga mimi. Ninachojua mimi nipo kwenye Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kukitumikia chama changu kwa sababu nakipenda sana. Vile vile kuitumikia nchi yangu kwa sababu naamini nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi nina uwezo wa kufanya mambo mengi. Sijui unanifahamu.
Vipi fursa sasa? Tuzungumzie kidogo kuhusiana na swala la fursa kwa serikali hii ya awamu ya 5. Mtazamaji anaelewa kiundani zaidi. Fursa imekuwa kubwa sana kwa upande wa vijana kwa awamu hii ya serikali hii ya awamu ya 5. Kwako unalizungumziaje hili?
Kwanza kwa kifupi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ameweza kuamini vijana kwa asilimia kubwa sana. Vijana aliowaamini hawajamwangusha.
Wanatenda kazi.
Wanatenda kazi. Asilimia 90 ya vijana ambao Mheshimiwa Rais amewateua wanafanya kazi nzuri sana. Sana. Especially nikiwazungumzia wanawake wenzangu, tukimzungumzia Mheshimiwa Zainab Abdallah ambaye ni mkuu wa wilaya wa Pangani, anafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Jokate Mwegelo anafanya kazi nzuri sana. Unanielewa? Kwa hiyo ndo hiyo sasa inazidi kufanya jamii itoe ile negativity kwamba mtoto wa kike hana uwezo wa kuongoza, hana, unanielewa? Kwamba mtu mpaka afanye kitu fulani ndo anaweza kupewa uongozi. Mheshimiwa Rais yule pale, wengine hata kuwafahamu in person hawafahamu, lakini mtu anapelekewa CV, kuna vyombo vya usalama vinafanya kazi hiyo, kujua kwamba mtu fulani anafaa, unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi naamini, na sio kwamba naamini, na ndo ukweli uliopo kwamba vijana ambao Mheshimiwa Rais amewateua wanafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi kiufasaha kabisa.
sana
Na hii fursa kwako unaona ni sahihi kwa watu ambao wamepewa katika vijana hawa ambao wameteuliwa baadhi ya sehemu?
Ni sahihi kabisa. Kabisa, kwa sababu kila ambaye amemchagua ana potentials zake na anaitendea haki nafasi aliyopewa.
Na vipi sasa kwa upande, achana na upande wa serikali kwa ujumla, tuongelee sasa kwa upande wa chama chenu cha CCM. Vipi fursa kwa upande wa vijana imetoka kubwa?
Fursa ipo. Fursa ipo kwa sababu Kama nilivyokuambia, kuna umoja wa vijana.
Nipe mifano kadhaa ya vijana ambao wanaongoza.
Umenielewa? Umoja wa vijana tuna mwenyekiti wetu ambaye ni Harry James. Sawa. Kwa hiyo unapozungumzia fursa au vijana ambao wanaongoza, vijana wako wengi. Kuna makatibu wa umoja wa vijana kila wilaya, kuna makatibu wa umoja wa vijana kila mkoa, kuna wajumbe wa baraza, unaelewa, ambao wao wajumbe wa baraza kila mkoa anatoka Mmoja mmoja na kuna wajumbe wa baraza ambao wanatoka kila ngazi ya wilaya ambao wao sasa wanakuwa wanaotoka kwenye wilaya wanahusika kwenye baraza kuu la mkoa na wale ambao wanatoka mkoa anaenda kuwakilisha mkoa wake kitaifa. Umenielewa? Kwa hiyo fursa za vijana wengi, hata kama kuna changamoto, wale ambao wanatoka wanatoka mkoani kwenda taifa wanafikisha changamoto zile. Umenielewa? Kwa baraza kuu la taifa linajua kuna changamoto fulani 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 zinafanyiwa kazi. Umenielewa?
Kama kidogo tu, kama baraza kuu la taifa wanajua changamoto, wewe kama kada wa CCM ambaye sasa uko kindakindaki sasa hivi kwenye masuala mazima ya siasa, changamoto gani ambazo unaziona katika baraza la CCM kwa sasa hivi?
Changamoto kwenye baraza, huwezi kusema kuna changamoto kwa sababu ninachozungumza ni kwamba wanachama wa ngazi tofauti tofauti, umeelewa eh? Wanaweza wakawa na changamoto zao. Sawa. Zile changamoto haimaanishi kwamba lazima awe mwanachama wa CCM. Wanaweza, kwa mfano sasa hivi ajira imekuwa ina shida kidogo. Umeelewa? Kwa wale wanapotoka kwenda kwenye baraza kuu wanachukua zile changamoto kwenda kuzizungumzia kwamba ikitokea kuna nafasi zozote ndani ya Chama cha Mapinduzi, maana sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinajitahidi kuchukua pia wasomi, umenielewa? Ili jumuiya izidi kufanyaje, izidi kukua. Ukipata watu ambao wana uelewa mkubwa wa kufanya vitu inakuwa rahisi sana. Kama kitu kingine, kwanza naweza nikatumia nafasi hii kumshukuru sana katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Bashiru, anaendesha chama vizuri sana. Umenielewa? Kwa sababu ni mtu ambaye msomi, anajua afanye nini. Umoja wa vijana tuna bwana Dr. Harry James ni kiongozi mzuri sana.
Ndio.
UWT Mama Kabaka ambaye ndo mwenyekiti wetu anafanya kazi nzuri na ni msomi mzuri. Kwa hiyo ukiangalia sana yale mambo ya kusema kwamba mtu mpaka awe tu wa kawaida anaweza kuongoza, hilo sawa. Mtu anaweza kawa na karama ya uongozi, lakini pia shule inahitajika. Shule inasaidia mambo mengi. Kwa hiyo ninachojaribu kusema, zile changamoto nilizokuwa nazizungumzia zinabeba vitu vingi. Haimaanishi kwamba mpaka mtu wa Chama cha Mapinduzi ndo changamoto yako ibebwe. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuchagui. Either uwe Chadema, uwe Kafu, uwe nini, as long as lile jambo linahusu vijana, linahusu wanawake, linahusu wazazi, maana tuna jumuiya ya wazazi.
Ndio.
Inahusu wazazi, inahusu, lazima lifanyiwe nini? Lifanyiwe kazi. Sasa hivi tatizo kubwa ndio hilo la ajira kama nilivyosema. Watu wengi wanaamini kwamba lazima uajiriwe ofisini ndio ufanyeje, uwe umepata kazi. Wakati kumbe mtu kuna fursa nyingi, unaweza kufanya biashara, umenielewa? Unaweza kufanya mambo tofauti tofauti. Sio lazima ukae ofisini ndio uwe useme kwamba una ajira. Vijana wengi wamekaa na vyeti vyao wanasubiri mpaka afanyeje? Afanye interview, akishafanya interview apate kazi. Sio rahisi. Kila mwaka wanapatikana wahitimu. Vyuo vinatoa wahitimu kila mwaka. Haiwezekani kwamba wote watakaa maofisini. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo tunataka tubadilishe fikra zetu kwamba si lazima uwe unakaa ofisini ndo uwe umeajiriwa. Unaweza kujiajiri mwenyewe. Mimi nimemaliza chuo, lakini mbona nimejiajiri, nafanya biashara. Umeelewa? Na maisha yanaendelea. Kwa unakuta watu wengi wanalaumu labda ajira hamna, maisha magumu, sijui awamu ya tano, sio kweli. Yule Mheshimiwa Rais anajitahidi kwa kasi sana yule baba. Halali anahangaika na sisi wananchi wa kawaida kwamba tuwe na maisha mazuri. Sasa usitegemee rais atatoka kule aje akupe hela wewe mtaani. Hicho kitu hakiwezekani. Kitu anachokifanya rais ni kwamba anajitahidi kugusa yale maeneo ambayo kwa namna yoyote ile lazima litakufikia lile jambo. Unanielewa? Anaboresha barabara, anafanya sasa hivi mpaka vijijini kuna umeme, umenielewa? Na hizo ni nguvu zote za nini? Za awamu ya tano. Naibu Waziri Subira Mgalu, Mheshimiwa Subira Mgalu anafanya kazi nzuri sana yule mama. Ni mwanamke lakini halali anahangaika, anataka yani ikiwezekana hata ikifika 2020 na ngapi sijui vijiji vyote viwe na nini? Viwe na umeme. Kwa Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri.
Naam, wewe ni kada wa CCM na naamini kwamba mtazamaji anaelewa kwamba moja kati ya watu wakereketwa ni kada wa CCM.
Naam.
Kuna changamoto gani katika Katika uongozi wenu, lakini katika chama chenu hichi kwa upande sawa kina mama, katika chama chenu kuna changamoto gani ambazo zipo? Changamoto zipo na kada huwa anaongea ukweli na mtazamaji naye lazima ajue ni changamoto gani ambazo zipo sasa zile za kiundani. Nadhani ukiongea itakuwa ni fursa pia kwa mheshimiwa naye kuweza kuelewa namna gani ambayo matatizo yapo kwa Watanzania ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Changamoto ndo ile ambayo Changamoto ndio hiyo ambayo nimeizungumzia. Kina mama wengi wanahitaji mitaji kwa ajili ya kufanya biashara.
Mitaji.
Umenielewa? Ehe. Wanahitaji mitaji na kama unavyojua, sina uhakika nayo, siwezi kuizungumzia kwa undani, lakini kuna pesa ambazo zinatolewa kwa ajili ya mikopo ya kina mama. Zinatolewa pesa kwa ajili ya mikopo ya kina mama ili waanzishe vikundi wawe wanarejesha kidogo kidogo. Umenielewa? Yaani wanakopeshwa kwa vikundi. Vile vikundi zile pesa wanarejesha kwa kidogo, kwa awamu awamu. Umenielewa? Kwa
Hizo pesa unaamini kabisa zimewafikia?
Zinawafikia. Yeah,
Na unaamini malalamiko hakuna na kila mwanachama unaamini kabisa sasa hivi Watanzania wanakuangalia.
Malalamiko
Kuna ambao wanasema pesa zimewafikia, lakini kwako wewe unasema zimewafikia, lakini kuna wanachama sasa hivi ambao ni makada kwelikweli wa CCM hazijawafikia.
Malalamiko lazima yawepo kwenye jambo lolote ambalo lina heri, lazima kuwe na changamoto. Hilo jambo haliwezi kuepukika hata siku moja. Kwa sababu kama unaona hata Mheshimiwa Rais mwenyewe pesa zinatoka kwa ajili ya miradi, watu bado wanaendelea kufanyaje? Wanaendelea kula. Kwa hiyo hicho kitu kipo kwa sababu sisi wote ni binadamu, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo lazima ziwepo.
Naam.
Sawa. Lakini kwa asilimia kubwa, asilimia kubwa mambo mengi yanaenda vizuri chini ya awamu ya 5.
Na mpango wako ni nini hasa sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM?
Mpango wangu kama nilivyoelezea awali ni kuendelea kukitumikia chama changu, kujitoa kindakindaki, kwa sababu ninaamini kwanza mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao naongea kwa kujiamini kabisa kwamba nina uhakika tutashinda kwa kishindo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na mwakani uchaguzi mkuu, kwa najipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chama changu kinarudi madarakani.
Naam, tuachane sasa na masuala ambayo yanaendelea kiundani, lakini kuna migogoro mingi ambayo inaendelea katika Chama cha Mapinduzi CCM. Kwako hili unalionaje migogoro ambayo inaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Kwa mfano mgogoro gani?
Kuna migogoro mingi, tunaona barua za wazee ambazo zilienea mbalimbali mitandaoni. Nadhani unafahamu wazee ambao ndani ya chama chenu cha Mapinduzi CCM kuna barua ziliandikwa, kuna migogoro ya chini kwa chini. Hii iko vipi kwako wewe kama kada wa CCM? Unazungumziaje migogoro hii? Vipi haiwakatishi tamaa nyinyi ambao ni makada sasa wapya ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM? Maana 2011 na kuna wazee ambao hao umeona wa miaka ya 70, 60 ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwako vipi?
Kwanza kuna baraza kama nimetumia lugha sahihi ambalo lipo na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Msekwa. Kwa hiyo ninaamini kama viongozi wetu wale wangetumia lile baraza kwa ajili ya kutoa malalamiko yao yakajadiliwa au yani matatizo walokuwa nayo au malalamiko waliokuwa nayo yangejadiliwa mule, ingekuwa sahihi. Mimi kwa upande wangu kama mwananchi wa kawaida, kama mtu wa kawaida, sidhani kama ilikuwa sahihi kwa kile ambacho walikifanya wao.
Naam, neno la mwisho sasa, ongea na Watanzania wanakutizama muda huu. Toa neno lako la mwisho ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa serikali ya awamu ya 5.
Kwanza kwa serikali ya awamu ya 5 naomba nimpongeze rais wangu na niendelee kumtia moyo kwamba anafanya kazi nzuri na asisikilize maneno ya watu kwa sababu maneno yatakuwepo tu. Kwa asikate tamaa. Sisi wananchi wa kawaida tunaelewa, tunajua jinsi gani ambavyo anapambana kwa ajili ya kuiona kwamba Tanzania inafika pale ambapo inastahili kuwepo. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na Waziri Mkuu pia anafanya kazi nzuri, makamu wetu Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri. Na nitoe rai kwa wananchi wote, haijalishi wa chama gani, lakini sana sana kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, waende wakashiriki na of course waipigie kura Chama cha Mapinduzi ili kiweze kushinda.
Mnaamini mtashinda kwa vishindo kabisa
kabisa.
Nikushukuru sana Madam Hamisa na kuona baadaye utakuwa mheshimiwa fulani hivi.
Inshallah, inshallah.
Asante sana, karibu tena katika studio za Live Africa Media.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Live Africa Media, ni kushukuru sana. Hakika tabasamu lako libaki hapo hapo ulipo. Naendelea kusubscribe, gonga kengele kupata notification kwa kile ambacho tunakiposti anytime. Karibu katika kurasa yetu ya Instagram, andika Live Africa Media, Twitter, Facebook andika Live Africa Media. Mimi ni Sam Mwanazengwe, sauti kubwa mjengoni, ukaribishe tena katika vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa Live Africa Media. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.